Tuseme asante Bwana. Acha tuseme asante Jehova. Familia zetu Bwana, jinsi zilivyo. E Bwana, tunaendelea kusema asante Bwana. Kila jambo Bwana tunakwenda kuliona ni kwa sababu ya wewe Bwana. Tunasema asante Jehova. Tunasema asante Mungu wetu. Tunasema asante Jehova. Tunasema asante Mungu wetu. Bwana, unajua jinsi tulivyo Bwana. Sisi hatufai Bwana. Tunasema asante. Tunasema asante Mungu wetu. Tunasema asante Mungu wetu. Tunasema asante Mfalme. Asante Jehova, kwa sababu ninaamini Bwana, ni mambo mengi tu. Tunayo kila sababu ya kusema asante. Tunayo kila sababu ya kusema asante Jehova. Tunayo kila sababu ya kusema merci. Asante Baba yetu. Asante. Asante Bwana wetu. Asante Jehova. Bwana, wengine leo umekwenda kugeuza majina yao, wanaitwa marehemu. E Bwana, sisi ni wanani Jehova? Tunayo kila sababu ya kusema asante.
Lile lilikuwa kwako, tuliloliona kwa macho yetu. Lile lilikuwa kwako, tuliloliona kwa macho yetu. Tulitazama na mikono ikapapasa kwa habari ya neno la uzima. Tulitazama na mikono ikapapasa kwa habari ya neno la uzima.
Uzima wa milele.
Tumesikwa sisi kwa damu yake Yesu, mwana wake, atusafishe dhambi zote. Tukisema tuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kweli haipo kwetu, kweli haipo kwetu, kweli haipo kwetu, kweli haipo kwetu. Kweli haipo kwetu, kweli haipo kwetu, kweli haipo kwetu, kweli haipo
Namna gani ukoo wa Yesu ulivyokuwa.
They talk about the family tree of Jesus Christ.
Na kuna historia nzuri katika ukoo wa Yesu, wanazungumza generation 14 mara tatu ambazo zinaandikiwa pale kuanzia wakati wa Ibrahimu mpaka kumaliza, tunapata tunaingia kwenye mpaka wakati mwanzo kuanza Ibrahimu mpaka wakati ambao wana wa Israeli wamejikuta wanataka ingia, wanaenda Babiloni. Kuna generation 14 ambazo zinatolewa pale.
And there is a long history of the 14 generations that succeeded each other from Abraham up to the time when the children of Israel wanted to enter Babylon.
Wakati walipokuwa Babeli na jinsi walivyorudi katika nchi yao, kunaandikiwa zingine generation 14.
And
Kwa Yesu atazaliwa Bethlehem. Tunaona sasa historia ambayo inasema Yesu jinsi alivyozaliwa katika sura ya kwanza kuanza mstari wa 18 mpaka sura ya pili inazungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu.
from chapter 1 to 18,
Chapter 1 verse 18 to 23, chapter 2
chapter 1 verse 18 up to 23, and chapter 2, yes.
and chapter 2. It's talking about the birth of Jesus.
It's all about the birth of Jesus.
Na katika ile sura ya pili pia tunapata historia nzuri sana ambayo maandiko ilipenda ikamilike, jinsi Yesu alivyotolewa akapelekwa kwenye nchi ya ukimbizi Misri, kwa sababu mfalme Herode alipenda kuua watoto wote wakati ule.
And in the second chapter, we found the history of how Jesus was removed and went into exile in Egypt because the king wanted to kill all the children under 2 years old.
Kwa hiyo Yesu alipelekwa Misri, lakini tena alirudi.
And Jesus was taken to Egypt, but he came back.
Alipokuwa na miaka 12,
When he was 12,
Yesu alipelekewa hekaluni. Walisafiri na wazazi wake, walisafiri pamoja na wazazi wake wakaingia katika nchi, wakaenda Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu, Yesu akapotea, akajikuta amebaki kanisani, lakini tena wazazi wake wakamchukua wakamleta nyumbani.
when he was 12, Jesus traveled with his parents, and at that gathering he disappeared.
Na katika sura ya tatu tunapata historia nzuri sana jinsi Yesu alivyobatizwa na Yohana Mbatizaji.
And in the third chapter there is the history on how Jesus was baptized by John the Baptist.
Na tunapata historia pia, kwanza kabla tujapata historia ya Yesu jinsi alivyobatizwa, tunapata historia
Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
basi.
Heri wenye huzuni.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu wamaskini wa roho.
Today we're talking about those who are poor spiritually.
Hapa tunaona Yesu amepanda mlimani.
Jesus went to the mountain.
Wanafunzi wa Biblia wanafikiri labda hii nafasi ilikuwa karibu na Kapernaum.
The students in the Bible students think that this place was near the Capernaum.
Na mafundisho aliyofanya hapo Kiingereza wanasema the beatitude, kwa sababu ni heri, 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 ama tunapenda kusema kwa njia nyingine inazungumza wabarikiwa, wabarikiwa ama wamebarikiwa.
Here we talk about the blessed.
Na Yesu alipoanza kufundisha,
When Jesus was teaching,
mahubiri yake ama mafundisho yake ilihusu zaidi ufalme wa mbinguni.
all his teaching was based on the kingdom of heaven.
Na huku Yesu tayari alikuwa, kwa wakati wa Yesu kulikuwa magrupu ya mingi sana ambayo ilikuwa inajua dini na inajua vitu vizuri sana kuhusu Mungu.
And there at that time there were so many groups that were pretending to know a lot about God.
Kulikuwa Mafarisayo,
There were Pharisees,
kulikuwa Masadukayo, Sadducees,
Sadducees, and many other groups.
na kulikuwa makundi mengine ambayo tunaweza kuzungumzia siku nyingine. Hawa wote watu walikuwa wanajua mambo ya dini sana vizuri sana, wanajua sheria, wanajua zile historia za Biblia ama historia za sheria ambayo ni Agano la Kale, walikuwa wanaijua vizuri sana.
The history in the Old Testament.
Lakini wengi wao ijapo walikuwa wanajua historia ya neno la Mungu, lakini hawakuwa wanaishi sawasawa na neno la Mungu.
But although they knew the history of the kingdom of God, but they were not living according to the word of God.
They were not living. They were not living. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama vile Mafarisayo walikuwa watu ambao wanajifanya kuwa ni watakatifu sana,
The Pharisees pretended to be very holy,
lakini ile utakatifu wao ulikuwa utakatifu wa kinywa, ila maisha yao hawakuwa wanaishi yale maisha ya utakatifu.
but their holiness was just a verbal, but their life was not really a holy life.
Sasa ilibidi Yesu sasa awafundishe na kuwaonyesha namna gani watu wanaweza kupata ama kuingia katika ufalme wa Mungu kihalali kama vile ilivyo.
It was important for Jesus to teach them how people can enter the kingdom of God.
Na kwa sababu hiyo alianza neno heri wa maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao.
And for that, he started with the teaching of blessed those who are spiritually poor, because the kingdom of God of heaven is theirs.
Kwa hiyo tunapenda tujue umaskini ni nini.
Now we want to ask ourselves, what is poverty?
Tunapozungumza habari ya umaskini, tunasema ni hali ya ukosefu wa mahitaji ya msingi ya binadamu
Poverty, we can define it as a lack of basic needs of human beings, like food, water,
kama vile chakula, maji yaliyo mazuri, maji salama, maji poa,
good water, fresh water,
huduma ya afya, mavazi, nyumba nzuri ama shelter.
and good health, clothing, shelter.
Vitu kama hivyo vinaonyesha kwamba unapokosa vitu kama hivyo unaitwa uko maskini.
When you don't have all those things, you are called a poor person.
Maskini ni mtu ambaye anahitaji msaada kutoka watu wengine.
A poor person is the one who needs help from other people.
Kwa sababu hiyo, katika jamii nyingi mtu maskini anaonekana kama mwenye kudharauliwa
And in many families, when you're poor, people do despise you
kwa sababu anapungukiwa.
because you don't have much.
Maskini ni mtu asiyejiweza peke yake,
And a poor person is that who cannot cover all his or her needs.
ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa kila mara.
A person who needs help all the time.
Katika kitabu cha Yohana tunapata habari, ama katika hata Agano Jipya, katika hizi kitabu za Gospel tunasikia habari Yohana sura 3, habari ya Yohana na Petro walipoenda hekaluni asubuhi, saa za mchana, saa 9 ya mchana, walikuta mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete na tena maskini akiwa pale anaomba msaada.
And we read in the scripture the story of this man in front of the church when John and Peter went there, they found this man sitting in front of the church asking for assistance.
Historia inasema kwamba ule mtu alikuwa anaona alikuwa pale karibu kila siku ajili ya kuja kuomba tu, kazi yake.
The history or the story, the scripture says that this person was continuously, all the time at the same spot.
Alikuwa anakuja pale kwa sababu alikuwa ni mhitaji, anahitaji kusaidiwa kila siku.
He used to come there because he was in need all the time.
Kwa hiyo tunapozungumza habari za maskini, tunazungumza habari za mtu ambaye anahitaji kusaidiwa.
So when we talk of the story of a poor person, we talk of the person who was in need.
Ni mtu ambaye hajiwezi peke yake bila kusaidiwa.
A person who cannot cover all his needs.
Sasa kwa nini Yesu alisema heri wa maskini wa roho?
So why did Jesus talk about the blessed the spiritually poor people?
Maskini wa roho ni yule anayefahamu kwamba hawezi kufanya jambo lolote bila msaada wa Mungu.
A spiritually poor person is the one who knows very well that he, she cannot do anything without the help from God.
Maskini wa roho ni mtu ambaye anamtegemea Mungu kwa kila kitu na anaamini kwamba bila Mungu hawezi kufanya lolote.
When you rely on God
Bila mimi hamuwezi lolote.
In the book of John, 5:15, John chapter 15, verse 5, Jesus says, I'm the vine and you are the
15 verse 5. You are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing.
Amen.
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu huzaa matunda mengi. Bila mimi hamuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni maana kwamba hakuna kitu chochote
This means there's nothing.
ambacho mtu ambaye anahitaji kuwa katika ufalme wa Mungu anaweza kufanya bila uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
If you want to enter the kingdom of God, you need God's assistance. You need God's help.
Maskini wa roho anapenda kumjua Mungu zaidi.
The spiritually poor need to know God.
Maskini wa roho anapenda kutembea pamoja na Mungu.
They need to walk with God.
Maskini wa roho anapenda sana kusikia, kusoma na kujifunza neno la Mungu.
He needs to listen, to read, and to learn the Word of God.
Ila leo tunakuwa na watu ambao wanaitwa matajiri wa roho.
And we are also in this world people who are called rich spiritually, spiritually rich. Yeah? Oh yeah, today we have people who call themselves spiritually rich.
Watu ambao wanajiita wao ni matajiri wa roho ni watu ambao wanajisikia wanaweza kufanya kila kitu bila msaada wa Mungu.
They call themselves spiritually rich. They think or they believe that they can do anything without God's assistance.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sijui kama tuko pamoja.
Are we together?
Najua wengi wanapenda kama mchungaji anasimama pale anatiatia fujo, anafanya nini, na ukimuuliza baada ya kwenda nyumbani aliambiwa alisikia nini? Zero.
I know many people who want to see the preacher or the teacher talking and making a lot of gesture in front and pretending to listen, but if you ask the question, what was the message about?
Najua wengi walikuwa makanisa ya hivyo.
Nothing.
Napenda kumwambia aliye karibu yako, heri maskini wa roho.
I want you to tell the person next to you, blessed are those spiritually poor.
Yesu anasema maskini wa roho wataingia katika ufalme wa Mungu.
Jesus said those spiritually poor will enter the kingdom of God.
Lakini wale ambao wanajisikia kwamba wamekuwa matajiri wa roho, hawahitaji Mungu, hawahitaji neno la Mungu, wanajisikia kwamba wanaweza vyote. Hao watu hawawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Those who feel that they are spiritually rich, they don't need God, they don't need anything from God, it will be hard for them to enter the kingdom of God.
Kwa hiyo leo napenda kuhimiza kila mmoja wetu
So I urge every one of us,
kwamba ikiwa tunahitaji kuingia katika ufalme wa Mungu, tunahitaji kuwa maskini wa roho.
if we want to enter the kingdom of God, we have to be spiritually poor.
Ikiwa tunajisikia sisi kuwa tajiri wa roho, hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
If we pretend to be spiritually rich, we will never enter the kingdom of God.
Mafarisayo na Masadukayo walijiamini kwamba wao ni matajiri wa roho.
The Pharisees and the Sadducees pretended to be spiritually wealthy or rich.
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 Lakini kwa sababu hiyo hawakuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu.
And for that reason, they did not live according to the word of God.
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ni roho.
But the Bible says God is spiritual.
Wamwabudio halisi kumwabudu katika roho na kweli. The true worship, worship him in truth and spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno kubwa ambalo tunakumbushana leo ni kwamba ikiwa tunahitaji kuona ufalme wa Mungu, tunahitaji kuwa maskini wa roho.
What we need to remind each other today is that if we want to see the kingdom of God, we have to be spiritually needy.
Tunahitaji Mungu.
We need God.
Bila yeye hatuwezi lolote.
Without God, we can do nothing.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let's stand up, please, on our feet. In the four books,
Vijana kwa kamati ya vijana,
all these youth committees are invited to meet today.
kamati yote ya vijana
And we are meeting in